J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil.
GSM hawezi kuweka milioni 20. Yeye ataweka 200. Sasa utaiacha 200 utaenda kwenye 100.
Bwana Mbogo.
Nakwambia hivyo.
Asi mpaka kuJSM mpaka aje kuweka leo.
Tajiri wetu hana mbambamba. Kama wao watakuja ataweka hela hiyo, yeye ataweka zaidi.
Kwa uzitaki kabisa za Simba.
Ko raha nazozipata Yanga. Sasa nenda kwa naimba nini? Timu inafungwa kila siku. Haya ndo naimba, oh tunafungwa sana, oh tunafungwa. Haya kwaje?
Wanachama wao kule wanasema.
Sawa, wao wanachama ndio chama kafanya nini kwenye derby juzi?
Bwana Fredi
Kafanyaje Fredi?
sikafunga.
Baada ya kufunga kachukua pointi 3 au kazi acha?
Wameshangilia kuweza kupata bao.
Hapana, nguruwe mmoja, anasema nguruwe mmoja. Nikwambie tu kwamba mimi sitoki, mimi Yanga ni timu yangu. Nilichelewa tu kuhamisha kipaji changu huku. Na hata hivyo sikuchelewa, nafikiri Mungu tu naye ana kusudi lake.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sababu kipindi kama ningeharakia ningechekechwa tu, maana ule uongozi uliopita kidogo ulikuwa hauko karibu na wanachama. Uongozi huu watu wako karibu na wanachama. Kila mwanachama ana enjoy. Wewe ukimtaka Ally Kamwe chap tu. Hakuna vizuizi. Na anakupokea kama anavyowapokea wengine. Havimbi, yuko smart, digital. Ili mimi nafanya kazi idara mbili bro. Nafanya kazi idara ya habari kama mhamasishaji kule, msanii mhamasishaji.
Ndio.
Nafanya pia kazi na idara ya kujisajili. Umeona? Kwa niko na kina Jimmy Kindoki huko pia nipo kama influencers.
Ndio.
Umeona? Nahamasisha watu. Kwa niko idara mbili. Idara mama kabisa za Young Africans. Project zote kubwa kubwa hizo idara mbili. Kwa mtu kama mimi mchango wangu viongozi wanauona. Kwa hiyo siwezi kupumbazwa ama kuchukuliwa poa poa. Napewa thamani, ndio hii ambayo wananchi wananiona sasa hivi. Ndio maana unakuta watu wanasema kwa nini Mbogo? Wasanii tupo wengi kila siku nyimbo za Mbogo tuna Mbogo analoa mvua, wewe msanii wako analoa mvua?
Kabisa.
Mbogo anapita tarumbeta mtaani kama sio msanii. Mimi nikivaa hichi kidude mimi nishafatwa. Oh, unavaa hicho kidude. Kwanza wote ushakujua, unavaa vitambaa kama malishe, si nini? Nachanwa mimi. Vua hiyo. Hapana, mimi shabiki.
Watu wanasema Mbogo mamalishe. Mbogo ni mpishi wa mziki mzuri.
Ya, mimi navaa hii, mimi shabiki. Yaani mimi ni shabiki ndio maana navaa hichi. Nikikitoa hichi sasa ndo nakuwa katika mazingira yangu sasa. Msanii. Lakini mimi shabiki msanii, yaani kivaa hichi, ukinikuta jukwani wewe ni shangai unaruka na mimi.
Kabisa Mbogo, tangu uanze kuweza kufanya kazi na Young Africans mpaka hivi sasa, Young Africans imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani, au kuna faida gani ambazo unazipata? Maana nasikia za ndani mwanangu, suni tutakwenda kuweza kusaini ambassador nono kabisa, dili kubwa linakuja nasikia.
Hamna bwana, usiwatishe watu. Usiwatishe watu hapa ngaza kupigiwa simu bwana, nitumie laki mbili kila hakuna. Maisha yetu ndo yale yale. Isipokuwa tu nimeanza kufahamika, nisiwe muongo.
Kabisa.
Kwa siku moja nilijificha sehemu na mambo yetu ya ujana haya. Akakatiza mwamba kizani, akarudi tena kama mara tatu hivi. Akaona bwana niite tu Mbogo. Da! Nimekuja kushtuka, huyu nani bosi simjui. Ah, mwanangu nakubali ngoma zako, chukua namba nini. Ko nikajikuta kumbe sasa watu washaanza kunijua. Sasa kama siri ya kujulikana maana yake ni nini? Umaarufu una sifa, una uzuri wake, umaarufu una mabaya yake. Kuna watu wanatamani kujinyonga kupitia umaarufu waliokuwa nao. Kuna watu wanatamani kuwa milele maarufu.
Kabisa.
Kwa hiyo huu umaarufu ambao unaupata mimi ni umaarufu mdogo sana bado. Umaarufu unaopata mimi ni umaarufu mdogo sana.
Kwa sababu mwanzo wakati naimba nyimbo za Pacome na Muda walikuwa wananijua tu wa Yanga tu. Nilipokuja kuimba nyimbo ya dabi wakaanza kunijua mpaka watu wa Simba. Kwa hiyo huu maarufu nilianza kupata usinitie kichwa nikajiona mimi ndo peke yangu najua kutunga nyimbo za Yanga au mimi ndo ninavoko sana au mimi hapana. Maarufu niliopata kwangu ni nehema ambayo kwa namna moja ama nyingine hata kula yangu itakuwa nzuri Maana ujue mimi kuna maisha fulani kupitia mpaka buku naitafuta bro.
kabisa.
Mimi nakaa ndani buku naitafuta sielewi. Lakini nashukuru Mungu sasa hivi 3,000 mfukoni vikauki vipo Na wananchi hawana baya, kwa baba msanii wenu leo sielewi.
kabisa. Mapema tu
unakuta 50 25 imeingia. Unaishi hiyo Yanga. Lakini mwanzo ulikuwa sana nafikiria tia walai duka la gani la muha kati ya walai nichukue unga. Unajua maisha bwana.
Kabisa.
Mungu anakubadilisha tu dakika sifuri, dakika sifuri anavyotaka yeye.
Ni kweli. Na sasa hivi kwenda Salamanda pale si kama nyumbani tu anytime.
Sasa hivi sizuii na walinzi. Juzi pale mechi imeisha nimeenda kuonana na engineer, napiga picha na engineer tunakumbatiana safi boss nini. Zamani nilikuwa nazuiwa nakunjwa kabisa, tulia huko, kaa huko, huko sija huko. Sasa hivi hapana. Watu wananiona kabisa nimeshika bendera, siwezi kuzuru, siwezi kuvujisha na siri nyingi za klabu kwa sababu tupo karibu na timu.
Kabisa.
Kuna 1 2 3 baadhi ya vitu fulani navifahamu. Navyo, unajua.
Kabisa.
Unakaa na siri kubwa za klabu, unakaa na vitu vingi vya klabu unavijua. Unajua baadhi ya sajili nini nini kinaendelea, mtu unakuwa unajua mapema. Umeona? Lakini ukomavu wangu viongozi wananiamini, wanajua Mbogo hana baya.
Mbogo mtu hatari.
Afu Mbogo mnyonge sana. Wewe mbona mnyonge mnyonge uko nyuma nyuma? Mimi siko nyuma nyuma, mimi sipendi kuonekana na mjuaji mbele za watu. Sipendi kujiona bora mbele za watu. Mimi napendaga kazi yangu tu ndio iongee.
Kabisa.
Mimi ni mtu mdogo. Kuna wasanii pale makuta kina Manzaka. Makuta wasanii pale wengi tu. Umeona? Lakini Mbogo ameonekana tofauti kwa sababu nasikiliza. Kiniambia nifanye nafanya. Nidhamu yangu ni hali ya juu mno, simdharau mtu yote. Bro, wewe mfagia choo. Kuna walinzi pale, ukifika pale Jangwani unakuta walinzi. Ukipata muda kaa nao chini, atakwambia da jamaa. Yaani mimi mlinzi twende, tajiri twende, muuzaji jezi twende. Yaani wewe hata kama unakatisha tiketi, ninavyomchukulia Ally Kamwe ndo ninavyokuchukulia wewe.
Kabisa.
Kwa mimi naamini utajiri wangu ni watu. Kwangu ni neema kabisa kwa Young Africans.
Sawa sawa Mbogo, baada ya kuweza kutoa ngoma tatu hizi ambazo zimehit kwa kiasi kikubwa sana, mipango yako sasa ikoje kuhakikisha kwamba wananchi wanafurahi, mashabiki zako wanaenjoy na ramani ya kuweza kutengeneza pesa nyingi zaidi inakwenda kuchongwa ipasavyo?
Wenyewe wanakuambia ukipata nafasi tumie, onyesha uwezo, ukishaonyesha uwezo watu watakuamini. Wakishakuamini ndio wataanza kukupa hizo dili za hela. Watu washaanza kuniamini. Kwenye kuaminika sasa watu wananiamini. Unajua jambo tukimpa Mbogo limeisha. Hata wiki ya Mwananchi zinaweza kutoka nyimbo nyingi, wakiona Mbogo ipo kimya lazima watauliza kwa nini Mbogo ipo kimya. Kwamba watu washaanza kuniamini, wanapenda kile ninachokifanya. Kupitia hivyo sasa mipango yangu, mikakati yangu kuhakikisha of course nataka kukuambia. Hizi nyimbo tatu nilizoimba, nimekuja kipindi ambacho upepo wake mzuri sana.
Kabisa.
Kila mchezaji nayemuimbia na matokeo tunapata. Isipokuwa hii ya muda hii tulizulumiwa. Wewe mwenyewe unaona tumezulumiwa. Lakini timu iliperform. Kupitia mimi, hamasa niliyoitengeneza kupitia mziki wangu. Wananchi waliweka bleach kama unakumbuka. Bwana, watu walikuja na simu uwanjani, simu ziite.
Simu zilita.
Umeona bwana. Kwa hiyo hamasa niliyoifanya kwa nafasi yangu ilikuwa kubwa. Imemrahisishia. Mimi ni msaidizi tu kwa Ally Kamwe, namrahisishia yeye. Yaani mimi nikitendea kazi kwake.
Kabisa.
Kwa hiyo ikanifanya mimi sasa niaminike zaidi, kwa sababu kila ninapopewa mimi naona sasa haina haja hata kwenda kwa mganga. Kumbe nyimbo tukimpa Mbogo tu akiimba basi tunashinda.
Kuna kitu gani ambacho siri imejificha hapo Mbogo? Au kweli mwanangu naye sometime una boost boost?
Na mimi mjanja kama Amna, mimi mjanja tu, sometimes unaangalia. Baba bwana, mimi nilianza kwa Skudu.
Namba 6 hiyo.
Namba 6. Haikwenda ile nyimbo. Wewe shahidi. Haikwenda kwa sababu Skudu watu hawamjui. Pamoja na kutokumjua. Kwa Skudu ameingia tu majeraha mengi nini, kwa hiyo nyimbo nayo ikafa.
Umeona, lakini tenda zipo, kuna wachezaji wengine msimu ujao tutapita nao.
Mm.
Hii bwana inanifanya mimi bwana nijisikie sio kama eti mimi mganga, hapana, Mungu tu.
Mm.
Mungu tu, kwamba nikifanya hamasa yangu mimi kupitia miziki yangu mechi tunashinda.
Mm.
Na hii inanifanya mimi sasa mpaka viongozi wanipende.
Mm.
Na ninapokuwa namsifia mchezaji wangu na tungo zangu huwa sitoki mbali.
Mm.
Mimi siwezi kukwambia tulale kwenye majani anga kijani, hapana.
Nyota zina mechi nyota.
Mimi nikimwimbia mchezaji nakwambia kabisa Zanzibar Finest, huyu kwanza kiboko, sema kupiga kichwa yanaweka ugoko.
Mm. Mm. Mm.
Namuita Ruba anakaba mpaka kivuli, yanapofunga timu inakaa pazuri, muda huyo muda huyo muda seria haya, dakika za jioni makolo ashajichokea.
Acha we. Muda ndo muda wake. Muda ndo muda wake. Hatari sana Mbogo.
Kwa hiyo unapokuwa unafanya
Noma hiyo. Mm.
namuimbia, ndio maana kwa nini mashabiki wananipenda?
Mm.
Kwa sababu siimbi uongo.
Mm.
Siwezi mimi kuimba uongo ni galegale kwenye majani, sare zetu kijani na nini.
Mm.
Siimbi uongo, naimba kitu ambacho kipo.
Kweli kabisa. Na kuna shabiki mmoja alisema kama nitakutana na Mbogo niweze kumweleza ya anaomba atengenezewe ngoma ya Joseph Guede Jo Magoli baada ya kuweza kuwapiga Simba Sports Club bao ambalo Young Africans limewapa alama 3 dhidi ya mtani wake.
Hiyo itaitwa Gwede Day, Gwede mibichwa. Huyo jamaa akipiga kichwa kama kapiga na mguu.
Hatari.
Akipiga na mguu yule bwana akapiga risasi. Nafikiri wimbo wake ndio utakuwa bora kuliko nyimbo zote, kwa sababu anaelezeka. Yupo kama konokono, hana mwendo, lakini turning zake na target zake yule jamaa chana naye.
Anaelezeka. Mm. Mm. Balaa. Mm.
Kuna ile mali ilipigwa goli la pili, umeiona ile?
Mm.
Alitoka kama anaibia akaingia hivi, kajichanganya kibendera kabaki hivi.
Mm.
Ajui aike offside afanye nini? Hii Ayubu si ubuyu, kajikuta kalala chini jamaa kascore hizi tu.
Karibu Mzinga anasema kama Robert Lewandowski.
Yale magoli. Yale magoli Lewandowski, Haaland, yale magoli Ronaldo, mijitu mikubwa mikubwa ndio anafunga yale magoli.
Ronaldo. Mm.
Mimi nikwambie tu yule mwamba ni Aguero mtupu.
Mm. Bwana we.
Yule mwamba Aguero alivyojititia umbile lake ni Aguero mtupu.
Mm. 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 Mm.
Kwa huyu jamaa nyimbo yake itakuwa nzuri kuliko nyimbo zote. Sikizeni.
Maana wananchi walikuwa wanasema mwanzo, kuna baadhi walikuwa wanasema kwamba huenda labda amepigwa Joseph Guede.
Yule hajapigwa, isipokuwa yule ni mtu ambaye unajua Yanga haitegemei forward.
Mm.
Yoyote anaweza kaamua mechi. Ndio maana unakuta Aziz Ki ana magoli mengi kuliko wachezaji wote kiungo.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Hii inatokea kwamba kutokana na mifumo yetu.
Mm.
Gwede ni target man, lakini Gwede anajua kukaa na mali.
Mm. Mm.
Gwede ana maamuzi magumu kwenye mechi kubwa.
Mm.
Gwede katuvusha robo ile. Sio, unaelewa?
Mm.
Gwede katuheshimisha kwa mtani.
Mm.
Gwede ni mchezaji mzuri.
Mm. Kwa hiyo wanayanga mnaanza kumsahau sahau sasa Fiston Kalala Mayele.
Japokuwa tushamsahau huyo Pacome tu, tushamsahau yule
Kumbe Pacome tu alishamsahaulisha Mayele.
alishamfuta. Sasa hivi sisi, mimi juzi natumbua macho juu namkuta mwamba yuko juu kule jukwani. Nasema siko na pressure ya timu yangu yote anacheza na tunapata matokeo.
Mm.
Kwa kile kikosi ambacho tulicheza na Mamelodi na kikosi tulichocheza na Simba, kile cha Mamelodi kilikuwa dhaifu, lakini Mamelodi kapata tabu.
Mm. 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 Mm.
Kiki cha Simba ngajua kabisa tunashinda.
Mm. Kwa mlikuwa na Yanga hamna pressure kabisa.
Ila yule daktari Aucho yule hakupaswa kucheza Tanzania.
Mm. Mm.
Si yule jamaa
Na ngoma yake si mwanangu itakuwaje Daktari Aucho?
Aucho, yani kuna wachezaji hao nawatamani. Yaani Aucho, Gwede, Dickson Job, hata Mzinzi anakuja anakuja anakuja.
Diarra.
Diarra. Yaani hizo nyimbo hizo.
Mm.
Wewe ngoja.
Mm.
Unajua ukiwa unatunga nyimbo hivi wachezaji nini? Kuta wasanii wengine wanaona labda Mbogo anafaidi na wanataka kuimba, ndio anakula za kichwa.
Mm. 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 Kabisa.
Simuona hizi nyimbo zili muda kuna wasanii waliimba wakala za kichwa.
Nimekula za kichwa.
Kaja si nani Pacome waliimba watu wakala za kichwa.
Mm. Mm.
Watu wanaangalia wewe unamuimbia Pacome ndio unamuimbia kimisingi ipi?
Mm.
Una nini cha kumuelezea? Sisi mashabiki tukaenjoy?
Kweli. Mm.
Huna.
Mm. Hatari sana.
Paulo nyingi ukiwa uwanjani Azizi huyo. Kuna nyimbo moja aliimba Sholo.
Mm.
Sholo yeye. Azizi huyo.
Mm.
Nini nini uwanjani Azizi huyo. Unapoamua kumwimbia mchezaji, ipe biti nafasi, uelezee sifa zake watu wasikie.
Mm. Mm.
Kweli huyu mchezaji wetu.
Kabisa. Mm.
Lakini ukifanya vurugu, twende tu kulia, Tuweze kuchoa. Watu hawakusikia, hawakuelewi. Wanapata vibe tu lakini hujamsifia ule mchezaji. Sifia watu wajue ukasifiwa.
Sawa sawa Mbogo, unaambia nini sasa mashabiki zako ambao wanakutazama hivi sasa kupitia kwenye jukwaa la Jenda la Mtita TV, rafiki namba 1 wa burudani na michezo? Unawaachia nini mashabiki zako?
Mimi mashabiki zangu bwana, mimi nawashukuru. Hususan wananchi wameniheshimisha, wamenitoa kimasomaso, nawashukuru. Nawashukuru pakubwa mno. Pakubwa mno kwa sababu wao wamenifanya mimi sasa mpaka watu wengine wanitafute. Kuja watu wanataka kunipa mikataba, bwana njoo uimbe kwa Bongo Flava, upepo tukiacha nyimbo zetu hapa. Wewe tutakupangia sehemu ya kuishi. Maneno yamekuwa mengi. Lakini nikaambia hapana. Wewe huwezi kunitoa mimi niache kuimbia Yanga nikamwimbie Mwajuma. Mwajuma mimi anivushi, Yanga inanivusha.
Kabisa.
Yanga ni taasisi kubwa. Yanga ni zaidi ya lebo ya Wasafi. Yanga ni zaidi ya King Music. Yanga kubwa bro. Yanga Afrika nzima inazungumzia Yanga. Sasa leo hii wewe unataka kunitoa mimi nikamwimbie Mwajuma, sio Tili. Nyimbo za mapenzi, mimi sitanipeleka wapi? Hiyo milioni 5 yako. Nunulie gauni mkeo avae. Mimi hapo nipati, hata ungekuja na 100. Dogo unadharau? Hapana, mimi sijakudharau.
Mbogo wewe na Yanga yako tu.
Nimekupa fakti. Wakati natoka najitafuta huko Yanga, nilikimbiwa mimi. Nilikuwa peke yangu akili lai.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila table ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.